Vijana hoye! Wamama hai! Gavana wa Mombasa akaniambia mimi nikuje. Kwanza ilikuwa mimi nikuje kuzindua ile mpango ya chakula ya watoto wa shule ile ya msingi ECD. Tayari nimefanya hiyo, tumeenda kule upande wa kule mbele kule Nikongowea hapo mbele, nikazindua mpango ya chakula ya bure ya watoto wa ECD. Nikamwambia anafanya kazi vizuri zaidi, inaitwa Food for Education Program, ambayo ni mzuri sana kwa watoto ambayo wanasoma, wanapewa chakula sawasawa ya mchana. Nimeonja, nimekula mchele, wali na marage ya watoto wale. Sasa nyinyi mnajua pale sisi tumetoka. Wakati tulipokuwa tunakwenda kwa uchaguzi, kulikuwa na porojo mingi zaidi. O, sisi ni mahasla, tunaangalia mama mboga, boda boda, jua kali, wale wanyonge. Hiyo lugha imekaenda ikapotea, silipotea, silipotea. Baada ya wao kuiba ushindi wetu, wakabadilisha lugha, sio? Lakini ili ingawaje waliiba, imeenda ikakwanya kwa koo, imekataa kuteremka, inawanyonga, wanafanya haitoki sawa sawa. Lakini mimi kitu inanifurahisha ni kuona vile kazi inaendelea hapa. Huyu kijana wangu anajaribu kufanya kazi. Sisi kama wanaazimio tulikuwa na sera sanifu, tulisema tunataka kupigana na umaskini katika taifa letu. Tukasema wale wanyonge wako wa chini wanataka wasaidiwe. Tukasema wale hohehahe hawinde ambaye hawana chochote tuwapatia nguruwe sita kila mwezi. Tusema namna hiyo, nguruwe ngapi? Sio? Tukasema wale wamama ambaye wana watoto na hawana mabwana tutawasaidia. Wale wamama wanaitwa single parent mothers. Mwingine ni mjane, bwana yake alifariki. Mwingine alidanganywa na kijana, "Darling, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi." Wakafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Hawa mama tulisema wanapata shida mingi zaidi. Tukasema tutawasaidia hawa vijana na kina mama hawa kila mwezi, sio? Tulisema kwa upande wa matibabu tutaleta kinaitwa Baba Care. Baba, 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 na tulijua pale mbio pesa itatoka. Tukasema kwa upande wa elimu, kila mtoto ambaye anazaliwa katika taifa letu, wazazi wana pesa, hawana pesa, atapata nafasi sawa kuanzia kwa nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kusoma sawa sawa bila malipo yoyote, sio ahadi? Lakini ilikuwa ahadi ni kama upepo tu, kama kunyamba kwa punda. Walikuwa hawana mpango ya kutekeleza hiyo ahadi yao. Sasa baada ya kuingia pale, wamepandisha ushuru, ushuru kila siku, ushuru kila siku. Sasa wanasema hata kama wewe ni mfugaji uko na ng'ombe, kila mwaka utatoa ushuru kwa ng'ombe yako na mbuzi yako, wataingia hata kwa kuku utoe ushuru. Wamesema ati wewe kama wewe ni mkulima, ili mazao yako ya kutoka kwa shamba utalipa ushuru asilimia 5 ya hiyo gharama pesa ambayo unalipwa. Ushuru hapa, ushuru hapa, kila mahali. Tumesema huyu Zakayo atoka, ashuke, ashuke, sishuke, ashuke, sishuke. Wangapi nasema Zakayo ashuke? Nione mkono hapa. Zakayo shuka, usiposhuka tutakata miti. Tukate miti, Tukate miti, tukate miti. Sasa sisi tulisema ati tunataka hii mambo ya ushuru ipunguzwe, gharama ya maisha irudi chini. Ushuru walipoweka kwenye petroli kutoka asilimia 8 ikaenda asilimia 16, na kila kitu yote ikapanda bei. Sasa bei ya chakula iko juu, ama sivyo? Sivyo? Mafuta je? Mafuta je? Walienda wakaweka sahihi kidogo, inaitwa the G2G. G2G hiyo ndio imepandisha gharama hata zaidi. Kabla hawajaleta hizi G2G ilikuwa dola 1 inachukua inaleta shilingi 140 inachukua dola 1. Sasa imefika shilingi 165 na bado inazidi kushuka chini kwa sababu ya hii mpango ambayo walileta ya kuleta mafuta kutoka ng'ambo wao G2G. Mbeleni ilikuwa inaitwa OTS ambayo kila mtu alikuwa anakwenda pale wanapiga mnada, alafu analeta mafuta na bei ya mafuta ilikuwa iko chini. Sasa gharama ya mafuta imeenda juu na gharama ya maisha kila mahali yote imepanda, sio? Kwa upande mwingine vile vile karo ya shule imepanda, zimepanda. Sasa wanasema wanataka karo ya shule lipe kwa inaitwa ecitizen. Ecitizen hiyo ni njia moja ya kuiba pesa ya wananchi. Mnakataa? Mnakataa? Hawa jamaa watu wanaitwa Kenya Kwisha wameshindwa kuendesha mpango ya katika taifa letu. Sisi kama wanaazimio tumeungana pamoja. Nasema Azimio itaunganisha Wakenya pamoja, na kila chama inajitayarisha. Sasa tumeanza shughuli ya kusajili watu ndani ya chama chetu cha ODM. Sawa? Nataka vijana waingie ndani ya ODM. Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Mko tayari? Mwenyekiti ndiye huyu hapa. Nataka vijana waingie ndani ya chama, akina mama, akina mama, mama, mko tayari? Vijana ni nguzo ya chama, wamama ni maua ya chama, maua ya chama, sio? Wamama ni wanarembesha sura ya chama, ndio wao ni wanavuta nyuki, nyuki ingie na nyuki ingie kwenye maua, ndio sisi tunapata asali, sio? Alafu vijana ni nguvu ya chama. Tunataka mwezi huu wa Februari, mwezi wa Machi, watu waingie ndani ya chama. Ikifika Aprili tutafanya uchaguzi kuanzia mashinani, kwenye polling station mtachaguana pale. Kutoka pale mnaenda kwenye ward mnachaguana, kutoka pale naenda kwenye branch constituency, alafu county, alafu Nairobi. Nataka vijana iwe na nguvu na mama wawe na nguvu ndani ya chama chetu cha ODM. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Nione mkono hapa. Sasa mwisho ni kumwambia Zakayo, Zakayo ya kwamba afanye nini? Afanye nini? Tulikuwa kwa barabara, na mimi nataka kutoa shukrani kwenu kujitokeza kwa barabara, sio? Alafu jamaa wakasema turegeshe kamba tuzungumuze, sio? Tumezungumza na wao, tuliweka timu pale ikiongozwa na Kalonzo Musyoka, wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13, hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafunguliwa leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hiyo ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi ili Chebukati alale kabisa, si alale kabisa, si alale kabisa. Tutachagua hiyo ripoti, nasema mpaka tukubaliane, mimi na Ruto tukubaliane nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC, ili tuwachane na sarakasi ya bwana Chebukati.
Sawa sawa. Pili, hiyo ripoti inasema ya kwamba kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni women rep, wewe ni senator, wewe ni gavana, uko na kandarasi ya miaka 5, baki ndani ya chama chako. Lakini kama wewe umeshikwa na umalaya, malaya ya siasa, uasherati, kwa ng'ambo ile ingine, turudi kwa debe na wewe. Si turudi na wewe kwa debe? Sawa sawa? Mnakubaliana na hiyo? Wangapi wanakubali? Nione mkono. Sasa, hello, vile vile hiyo ripoti inasema ati wewe wachana na vyama vingine. Kama wewe ni Kenya Kwanza, wewe ni Kenya Kwanza. Huyo ni ndugu Hassan Joho anakuja huyo.
Wapi nduru ya Hassan Ali Joho?
Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote.
Halo? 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 Mnakaribisha Joho, karibisha Joho. Naona mkono wale ambao wanakaribisha Joho, nione mkono hapa. Kongowea hoye! Kongowea hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Nilikuwa nasema ati hiyo ripoti imesema, tafadhali wacha ngoma. Hiyo ripoti imesema ati wale hao watu wa Kenya Kwanza wachane na vyama vya Azimio, waachane na Jubilee, waachane na Wiper na ODM na NARC Kenya na DAP, hata na PAA. Hao wote vyama ambavyo vilikuwa ndani ya muungano ya Azimio wabaki ndani ya muungano ya Azimio mpaka uchaguzi wa 2027. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa sisi tunataka kuona kama imeungana pamoja. Tuko hapa, mnaona gavana mstaafu Ali Hassan Joho na gavana wa sasa, Abdulswamad Shariff Nassir anafanya kazi mzuri, sawa sawa, nzuri, sawa sawa. Alafu tuko hapa mjumbe wa Jomvu, mna mjumbe wa Jomvu huyu mwaminifu kamili kabisa. Huyu kijana wangu huyu hapo Mvita, ndugu mwenyekiti hapa Mombasa, wajumbe wote walichaguliwa hapa Mombasa, wajumbe watano, hakuna hata mmoja yao ambaye amejaribu kuingia pande ile ingine. Wote wamebaki waaminifu mpaka wa leo. Tumesema wale ambao wameingia na mambo ya uasherati, mambo ya umalaya, warudi nyumbani, warudi kwa debe tena. Mnakubali namna hiyo? Wangapi wanakubali? Nione mkono tena hapa. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM! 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 Wenye mapaseni nyinyi, Gavana Ali Hassan Joho awasalimu.
Haya. Kongowea oye! Kongowea mambo! Muko ngangari? Muko ngangari kinoma. Mi nataka kumwambia baba, hawa watu ambayo unaona hapa, hawa ndio walinifanya kwa mara ya kwanza nikiwa mbunge wa Kisauni.
Hawa wakanifanya nikawa gavana wa kwanza wa Mombasa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa kutumikia chama gani? O. Na sisi wana Mombasa ni chama gani? Na hawa hawa ndio watakaye kunifanya kuwa rais wa taifa la Kenya siku ikifika. Si namna hiyo? Si mambo ni kujipa.